Karibu tena kwenye chaneli yetu ya afya, usalama na mazingira.
Is safety on
Sehemu ya 2 ya usalama wa tovuti ya ujenzi.
on construction site.
Kuwa mwangalifu kwenye tovuti ya ujenzi, kosa lako la kwanza linaweza kuwa la mwisho.
When performing dangerous
Mahitaji ya ziada ya ulinzi wa kuanguka kwa kazi ya hatari ya ujenzi.
protection system.
Kulingana na OSHA, mifumo ya kawaida ya ulinzi wa kuanguka ni pamoja na mifumo ya ulinzi, mifumo ya usalama na mifumo ya ulinzi wa kibinafsi.
Guard workers.
Mifumo ya walinzi ina vizuizi vilivyowekwa ili kuzuia wafanyikazi kuanguka.
Used
Nyavu za usalama.
as close as
Wakati nyavu za usalama zinatumiwa, lazima ziweke karibu iwezekanavyo kwa uso wa kazi na kamwe zaidi ya mita 9 chini ya kiwango hiki.
speed stop.
Vyandarua vyote vya usalama lazima viwekewe kibali cha kutosha ili kuzuia mwili unaoanguka kugonga uso au muundo chini ya wavu. Mfumo wa kukamatwa kwa mtu kuanguka ni mfumo unaotumiwa kumkamata mfanyakazi anayeanguka kwa usalama. Inajumuisha nanga, kuunganisha usalama na viunganisho.
Acceleration.
Inaweza pia kujumuisha lanyard, kifaa cha kuzuia kuanguka, kamba ya uokoaji au mchanganyiko unaofaa wa vipengele hivi.
Unprotected
Shughuli kwenye sehemu zenye mwinuko wa jengo.
continue.
Kila mfanyakazi anayejenga kwenye sehemu zenye mwinuko wa mita .18 kwenda juu lazima alindwe na mifumo ya kawaida ya ulinzi wa kuanguka. Kwa hakika, katika shughuli hizo, hatua ya nanga itakuwa juu ya mfanyakazi.
Overhead.
Washi ulioinuliwa na kazi inayohusiana inahusisha kuweka matofali na vitengo vya washi ili uso wa ukuta unaounganishwa ni upande wa pili wa ukuta kwa mwashi, unaohitaji mwashi kutegemea ukuta ili kukamilisha kazi. Wafanyakazi wanapofanya kazi hiyo kwa urefu wa mita .18, wanapaswa kulindwa na mifumo ya kawaida ya ulinzi wa kuanguka au kufanya kazi katika eneo la ufikiaji linalodhibitiwa. Kazi ya paa kwenye paa za chini. Paa ya chini ya mteremko ina mteremko chini ya au sawa na 4 katika 12 wima hadi usawa. Wakati wa kufanya kazi kwenye paa la mteremko wa chini na pande moja au zaidi zisizo na ulinzi au kingo za zaidi ya mita .18 kwa urefu, wafanyakazi lazima walindwe kutoka kwa mifumo ya kawaida ya ulinzi wa kuanguka na barikade ya urefu wa mita 1 na mifumo ya mstari wa onyo au mfumo wa ufuatiliaji wa usalama. Fanya kazi kwenye paa zenye mwinuko. Paa mwinuko ina mteremko mkubwa kuliko 4 kwa 12 wima hadi mlalo. Wakati mfanyakazi anafanya kazi kwenye paa yenye mwinuko na pande moja au zaidi zisizohifadhiwa au kingo zinazozidi urefu wa mita .18, lazima alindwe na mifumo vifaa vya kawaida vya ulinzi wa kuanguka pamoja na kifaa cha kunyonya kuanguka. Isipokuwa, wakati mwajiri anaweza kuonyesha kwamba inaleta hatari kubwa zaidi ya kutumia mifumo hii, ni lazima atekeleze mpango wa ulinzi kulingana na mahitaji makali zaidi. Wamiliki wa majengo wanawajibika kwa usalama wa kila mtu, bila kujali ni nani anayepanda juu ya paa lao. Katika video yetu inayofuata, tutaelezea kwa undani mahitaji ya kusonga hatari za kitu kwenye tovuti ya ujenzi.